Kumbukeni kuwaombea na wasaidizi. Kuna wasaidizi vimeo hii nchi. Kuna wasaidizi wanapigisha shoti hii nchi. Yaani wewe unaweza kuwa na jambo lako ukaongea na msaidizi wangu ukafikiri kalifikisha, kwa sababu hilo jambo halina faida kwake, hakuna kahela anakokapata kwenye hilo jambo. Wewe sio ndugu yake, tena haujasoma, huna mtu anayejulikana serikalini, ni fukara, anaweka pembeni wala hangaiki nalo. Utabaki unawaza tu, mbona nimeshamwambia, mbona kiongozi nimempelekea, mbona barua yangu imeshafika mpaka kwa waziri, mbona barua yangu imeenda mpaka Ikulu. Kumbe kuna wasaidizi vimeo. Ukiona anakimbiza faili, jua kuna jambo ana faida nalo. Kwa viongozi wa dini katika nchi, ombi langu la pili kwenu, tusiwaombee tu viongozi wakuu, tuwaombee pia na wasaidizi wao. Na maombi yanaweza siwe mengi, lakini tu wawe na hofu ya Mungu. Wamuone kila binadamu kama viapo vyetu vinavyosema, binadamu wote ni sawa.